Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu wa kutopoteza muda wetu katika maisha yetu na kutoutumia muda wetu kwa njia isiyostahiki, njia isiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tupatilize umma wetu ama tupatilize wakati wetu mchache tulionao ili kuweza kutujengea akhira yetu, kwani ndiyo malengo. Imam Farahi katika kueleza ama kuonesha ama kupigia mfano wa kuchungwa kwa wakati, akasema kuwa katika suala hili zima la wakati, mfano wake ni kama mfano wa mfanyabiashara. Mfanyabiashara kama huyu anafanya biashara ya kuuza madonge ya barafu, lakini badala ya kufanya haraka kuuza biashara yake kama ile, mfanyabiashara kama huyu akawa ni mwenye kuikusanya barafu kama ile mahali, kisha akawa ni mwenye kuiangalia vile inavyong'ara na kuburudika na ubaridi unaopatikana katika barafu kama hii. Hatimaye bila shaka mfanyabiashara kama huyu atakuwa ni mwenye kupata hasara, kwa sababu barafu kama hii ama madonge ya barafu kama haya yatakuwa ni yenye kuyayuka na yeye hajaweza kuuza. Hatimaye ni hasara tupu atakaokuwa ni mwenye kupata. Huu ndo mfano wa maisha yetu katika dunia kama hii. Tuutumie wakati wetu kwa njia ambayo itakuwa kuwa ni manufaa kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera pia. Kwani kuchunga kwa wakati na kutumia wakati wetu kwa njia inayowafiki dini yetu ni katika jambo muhimu na ni lazima tushikamane nalo. Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza suala la kuchunga wakati na kuwa mwanadamu anakuwa ni mwenye kutumia ama kupoteza opportunities kama hii ya kutumia wakati wake katika njia nzuri. Katika Al-Bukhari Mtume alayhi salatu wassalam asema, na'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal-faragh. Mtume alayhi salatu wassalam asema kuwa kuna neema mbili muhimu ambazo watu huzipoteza sana. Neema kama hizi hawazitumii zinavyostahiki, neema kama hizi walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya kwanza ni neema ya siha, neema ya health, afya. Ni sisi wanadamu ni wenye kuitumia ama kuipoteza neema kama hii kwa kuitumia kwa njia mbaya. Na neema ya pili Mtume alayhi salatu wasalam atuambia ni alfaragh, ni wakati ama free time ya mtu kuweza kutumia kufanya matendo mazuri ama kufanya amali nzuri. Tunakuwa wenye kupoteza opportunities kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, kiwemo kusoma Qur'an, ibada yenyewe ya funga, kutoa sadaka na kutoa zaka, na pia katika suala muhimu la kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu, kwa hakika twaishi chini ya nidhamu ya kiilmania, nidhamu ya kirasilimali, ambayo kila kitu kinapimwa kwa mizani ya thamani ya kipesa, thamani ya kimada, thamani ya kiekonomi. Ndiposa hatushangai pindi walipozungumza suala la wakati na kuchungwa kwa wakati, wanatuambia katika concept yao ambayo inalinganiwa sana na yenye kuwa ni maarufu kabisa, wakisema kuwa time is money. Wamepima thamani ya muda kwa thamani ya kipimo cha pesa, kwa sababu mfumo kama huu wa kirasilimali ni mfumo ambao haithamini value yoyote isipokuwa value ya kieconomy, value ya kifinance. Hiki ndio kipimo chao. Sisi kipimo chetu kama Waislamu, kipimo chetu ni halal na haramu.
Hatupimi jambo lolote kwa kipimo cha kimada, bali tunapima kwa kipimo hichi cha halali na haramu. Kilichokuwa cha halali sisi ni wenye kukitekeleza, na cha haramu ni chenye kuachana nacho. Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu wa kuweza kutumia wakati wetu kwa kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kutawala maisha yetu, na tuwaunge ndugu zetu ulimwengu mzima wanaolingania kurejesha kwa Uislamu kama mfumo kamili wa maisha katika mgongo wa ardhi. Inshallah tukutane tena katika kipindi kinachofuatia tukizungumzia masala muhimu yanayohusu dunia yetu na akhira yetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.